Kwenda kufunga ndoa mwezi wa saba. Hapa tuna Glory, tuna Belinda na tuna na mdogo wake Joyce. Anaitwa nani? Bit Joy, unaweza ukaja. Na oh, oh, Rapashata. Amen. Baba, ninakushukuru kwa mabinti hawa kufikia hatua ya kupata wenza. Ni baraka kutoka hii madhabahu, na najua Mungu umefanya na jambo lile umelianzisha. Mungu una kawaida ya kulikamilisha, si kwa uwezo wa mwanadamu wala kwa akili za wanadamu, isipokuwa kwa uweza wako. Ninawaweka mikononi mwako Bwana, ukawakamilishe Bwana, ukawatendee Bwana, ukafanye hata mwisho, na wakati ule wa ushuhuda wa kufunga ndoa ukatimie mtimilifu pasipo mawaa wala hila zozote. Ninaomba Mungu kawape neema kubwa ya ndoa zao, zikawe na heri, zikawe na misho miema. Siwapungukie hekima yako na ufahamu wako na Roho Mtakatifu, kawahifadhi, kawape upako wa wanawake wenye heshima katikati ya Biblia ambao tunawasoma kina Sara, wakawe wanawake wenye sifa zinazotokana na upendeleo wako Mungu kwa kuchaguliwa. Ninaomba Bwana usiwapite, kapambane na kila wanaopambana nao, kashindane na kila wanaoshindana nao. Ninakataa ulozi, uchawi, uganga, sawasawa na neno lako katika Hesabu kwamba hakuna uganga wala uchawi katika nyumba ya Yakobo. Nami ninatangaza kama mtumwa wako, ee Mungu aliye hai, kwa Yesu Kristo, kwamba hakuna uganga wala uchawi katikati ya majira ya uchumba ya hao mabinti kwa wenza wao wanaotarajiwa kuonana nao. Natangaza salama, natangaza uwezesho na nguvu zako zikaende pamoja nao. Bwana, ukawape kicheko na furaha wakati wote huu wa matarajio na kuifikia siku iliyo njema. Kwa jina la Yesu, wanatarajia michango mbalimbali ya kuwezesha sherehe zao. Bwana, ukawainulie watu watakaochanga, ukawainulie watu watakaowasapoti, ukawainulie watu watakaoungana pamoja nao. Bwana, ninaomba neema ya baraka ya fedha ikawe katika kamati zao kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki.